Safari haiwezi kuwa safari bila safari, na hauwezi kuanza safari pasi na kuwa na safari. Hii ndio safari tunayoianza hapa, dakika 30 za kibabe kabisa, dakika 30 za kushiba, dakika 30 ambazo unaweza kupata story nyingi kabisa. Hii ndio safari yetu tunayoianza. Ninayoanzisha hii safari ni mimi Abu Ramadhani. Kabla sijatambulisha niko na nani na nani, nikwambie jambo moja tu. Msingi wa afya yako ndio msingi bora zaidi. Jambo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha, zingatia afya yako. Sisi kama Robi One Pharmacy tunakupa hilo. Tunatoa ushauri wa kitabibu, tunauza dawa mbalimbali za afya ya kwako wewe zinazokufanya uendelee kuimarika na kuwa bora zaidi. Maduka yetu unaweza kupata Tanya Mwezi na Kipata, lakini unaweza kupita Msimbazi karibia na sheria Big Bone, lakini wakazi wa Gongo la Mboto napo unaweza kupata huko, tukapiga tukapata huko ukapata ushauri wa kitabibu na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana vya kiafya. Nikwambie tu usiache kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa kupitia TV yetu ya Robi One TV, pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Robi One TV. Unaweza kupata huko na ukapata story nyingi na vitu vingi sana. Kama nilivyokuambia, mimi ni Abu Ramadhani ambaye nakuongozea hii safari mpaka hapo nitapokuambia tumetamatisha. Siko peke yangu, niko na ndugu yangu
Cosmas Cheka.
Huyu ni moja mabondia wakubwa sana ambao wamepita kwenye nchi yetu na ni moja ya mafaita, na nimewaambia mimi ndio meneja wake. Anayetaka sasa hivi kazi yoyote azungumze na mimi, hautaki atufanye kazi. Lakini niko na mabondia tumezoea kuwatambulisha, lakini mimi leo natamani wajitambulishe wenyewe. Watajitambulisha kwa yale majina yao rasmi ambao wanajulikana, watatutambulisha kwa majina ambayo yanajulikana mtaani.
Kwa jina naitwa Fatuma Njiwa.
Jina langu bwana mimi naitwa Leylah Macho Yusuf, almaarufu Dada Jambazi, almaarufu Leila Hatun, almaarufu Macho.
Hayo ndio majina tumeyapata. Kweli hii ilikuwa Hatari.
Hatari.
Fatma ana fight moja, Leila ana fight mbili. Lakini Dada Jambazi sasa ikanitisha mimi mwenyewe, sijui sasa naanzia wapi, yani sielewi. Lakini nianze kwa Fatma. Fight yako ya kwanza unakwenda kupigana na Leila ambaye ana fight ya pili. Kama nitakuwa sijakosea, ndio fight ya kwanza ulikuwa unaonekana kupitia Azam.
Azam.
Ndio fight yako ya kwanza kubwa zaidi. Ya pili. Kwa kweli ya pili. Lakini Fatma, ilikuwa ina ugumu kiasi gani kwenda kupambana kwenye fight kama hii, ama ilikuwa ina changamoto gani fight hii kwako wewe?
Kwangu mimi ilikuwa na changamoto kwa sababu ndo kwanza nimeanza. So mzoefu sana. Ndo kwanza nimeanza, ndo pambano la kwanza. Kwa hiyo nilichokifanya ndo uwezo wangu.
Bana, alichokifanya Fatma ndio uwezo wake. Alifanya vizuri, hautakiwi kucomment. Alifanya vibaya, hautakiwi kucomment. Baada ya mapambano matano, huyo niulize.
Tutamtafuta na jina tutampa.
Ehe, sasa mimi naamini ana meneja. Mimi meneja nipo, nitafanya hiyo kazi.
Meneja kujitolea.
Dada Jambazi, fight yako ya pili unakwenda kukutana na Fatma, ndio anaanza. Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kwenda kukutana na mtu ambaye humjui kabisa, hujui rekodi yake, hujui kitu chochote kuhusiana naye? Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kwenda kumface mtu wa namna hii?
Bwana, kwanza niseme kitu kimoja kwa sisi mabondia. Yaani naweza nikasema kwamba ni bora ukamjua bondia yupoje, ukamsoma. Huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, huyu anafanya hivi, nitafanya hivi. Bwana, kama mtu umjui, kwanza unakuwa na yaani tunaita mteru au kimuhemuhe, pressure, unajiuliza jamani, mimi naenda kukutana na kitu cha aina gani mimi, ya Rabbi nisaidie. Dua zote unaomba. Mimi nitaenda kucheza nini? Sasa je, ikitokea nimepigwa inakuwaje? Kiukweli ilikuwa hivyo, kwa sababu hata kama unasikia mwenzako anaanza, usimdharau. Huwezi jua. Mariana nilicheza naye game iliyoisha katika usiku wa wanawake, Queen of the Ring, Queen of Boxing. Nilicheza naye mechi ile, ilikuwa ndo mechi yake ya kwanza, lakini mliona alivyocheza, mliona. Hata mimi siku ya kwanza nilicheza, japo kuna ugumu, lakini nilicheza vizuri. Kwa hiyo sikutegemea Fatuma kama nitampiga au atanipiga mimi, kwa sababu yani matokeo yote mawili lazima uende nayo, hata uwe bingwa vipi, kwa sababu hata jana mjomba bwana Shehe hapo alikuwa anatamba, mimi sipigwi na mtu mfupi Bongani, babangu hajapigwa na mtu mfupi, na jana akapigwa na mtu mfupi. Kwa hiyo bwana, huwezi ukajiamini moja kwa moja. Kiukweli nilikuwa na mawazo, pressure ipo, pressure ya mechi lazima iwepo, nilikuwa nayo, kasema mimi jamani naenda kucheza mtu simjui mimi jamani. Dua zote unamaliza. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo.
Leila, haya majina ya Leila yanakuwa yanasumbua sana kwenye swala la boxing. Na wakati unapata muda wa kuweza kupata muda wakati unapata muda wa kupelekewa jina la Fatuma, ulikuwa kwenye hali gani?
Kiukweli wewe ni bondia, unajua jinsi inavyokuwa. Yaani unapoletewa jina la mpinzani, matchmaker anakuambia bwana unacheza na mtu fulani. Kama nilivyosema mwanzo, ni bora mtu uwe unamjua kwamba huyu mimi bwana, mimi naenda kucheza saa hizi na Fatuma Yazidu. Fatuma Yazidu fight zake hizi hapa, vu, unamsoma huyu hapa huyu. Mimi saa hizi bwana naenda kucheza na Stumai Muki. Vu, unamuona. Naenda kucheza na Zulfa Macho, vu, humjui mtu, humjui, humuone anavyo train, humjui. Lazima hofu itakuwepo.
Leila, raundi ya kwanza imeenda, ikupa wakati gani mgumu kuweza kumtambua mpinzani wako madhaifu yake?
Kiukweli raundi ya kwanza siku zote inavyoanza unaweza ukajipa moyo kwamba mimi nashinda hapa, mimi nashinda, hii mechi nashinda. Kumbe na mwenzako naye anakuwekea mtego. Lakini namshukuru Mungu, sio kwamba namdharau Fatma, ilitokea kwamba mimi nikawa na kiwango kizuri kuliko yeye, ikanipa urahisi mimi wa kushinda.
Fatma yeye anasema alikuwa na kiwango kizuri kampa urahisi ya kushinda. Kabla tujafika kwenye ring, kabla tujaingia kwenye ring, ring announcer alikuwa Wasiwasi Mwabulambo, anakwenda kutangaza Fatma unatakiwa kuja ulingoni. Nini kilichokuwa kwako wewe? Yaani ulikuwa kwenye hali gani?
Kwanza hapo kwanza nilikuwa na hofu, nilikuwa muoga. Afu ukizingatia kwamba sijawahi kuingia kwenye mechi kubwa kama ile, kwa hiyo lazima uwe na hofu. Kingine, mpinzani wangu sikuwahi kumuona kwa macho au sijawahi kumgugo. Nasikia tu Leila Macho na ni mtu ambaye ni mzoefu na amecheza. Umeona? Kwa hiyo ukizingatia mimi sijawahi kupanda ulingoni nikacheza na mtu ambaye ashawahi kucheza. At least ingekuwa labda naanza na ambaye anaanza, hiyo kidogo afadhali. Kwa sababu mtu kabisa ameshajiandaa vizuri kama anaenda kucheza. Japo labda kama sijui ananijua kama nishawahi kucheza.
Fatma, tumeona kocha round ilikuwa inaenda round ya kwanza. Kuna siri gani kocha alikuwa anakuambia wakati round inakuendelea dhidi ya Leila?
Kocha aliniambia tu nipambane, niweke guard position, nipambane.
Fatma kocha yake alimwambia apambane. Lakini tukirudi kwa Leila, unakwenda kupigana mechi yako ya pili. Ni mechi ambayo imeongeza thamani kiasi gani kwako wewe kwenye maisha yako ya boxing kabisa?
Of course kwanza unajisikia, unaweza nikasema na furaha kwa sababu kupata opportunity kama hizi inakuwa ni mara chache sana. Wengi huwa wanatafuta opportunity kama hizi hamna, lakini inapokuwa inakuja kwako, yani imekuja mara mbili, maana yake namshukuru Mungu kwamba Mungu naye anafanyaje, ananikumbuka. Fight ya kwanza imenipa kwamba yani imenisaidia kiasi fulani kwamba Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimecheza vizuri. Alafu yani sijui nisemeje, yani nitumie lugha gani hapo yani ili ikae sawa. Naweza nikasema kwamba ilinitambulisha, ikanipa hope kwamba naweza nikafanya vizuri fight ijayo. Kwa hiyo fight ya jana natumai imenifikisha pazuri zaidi ya pale pa mwanzo. Japo sijaona bado matunda yake kwa sababu ni jana tu usiku. Huenda kadri siku zinavyoenda Mwenyezi Mungu anaweza kafungua milango nikaona nimepata faida gani kupitia ile fight ya jana.
Zulfa.
Mimi Leila bwana.
Leila.
Acha kuchanganyikiwa kosi nini jamani?
Tunafanana majina.
Majina tunafanana vipi?
Mpaka sura.
Mimi Leila, yule Zulfa, tunafanana vipi?
Mnafanana majina mpaka sura.
Mimi yule analasi, mimi ziko wapi?
Leila. Leila. Hii ni buti yako ya pili.
Naam.
Na kitu gani kilichokufanya hasa, ni chachu gani iliyokufanya uweze kuingia kwenye boxing? Ni nani aliyekuwa anakupa support?
Sababu ya mimi kuwa bondia siwezi kudeny, ni ndugu yangu.
Bwana Zulfa, yani hata mwenyewe hapa angekuwepo mimi nasema Zulfa alikuwa mgomvi tangu zamani, mgomvi, anapenda sana ugomvi, mkorofi tangu zamani, alafu mimi nilikuwa nimepoa sana.
Mkorofi.
Leila, hilo siupingi. Hilo siupingi. Tuendelee.
Zulfa alikuwa mkorofi tangu zamani bwana.
Ndio. Ndio.
Alivyoingia tu kwenye boxing akaona kwa sababu sisi tumekuwa ni mapacha, yani kama mapacha tumefatana. Umeona? Akaona haiwezekani mimi nimwache huku bwana, kwa nini tusiende kujiunga kwenye ngumi? Nikamwambia mimi bwana, mimi ngumi hapana. Ngumi kwa nini nikacheze ngumi? Ngumi kazi imeisha, kwa nini nikacheze ngumi? Lakini akaniambia bwana, mimi mbona nimeweza, wewe unaweza, twende. Lakini ile kunishawishi shawishi siku tukaenda, alikuwa na mechi nakumbuka ama cha JKT, tulivyofika pale makocha nao wakatilia mkazo kwamba bwana sisi hapa hatuna kilo kubwa, kwa nini huyu dadako asije kwanza?
Na wewe uingie.
Marehemu kocha Nyagawa, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndo alikuwa anasema hivyo, na kina marehemu kocha Nyangata, kina Mwangata, ya kina Maneno, kina Mazimbo waliniambia, wakasema mimi nitaweza kweli jamani, nitaweza.
Richard Mwangata. Ndio.
Mawazo yakaanza kunijaa. Afu sasa wakati wanasema hivyo, hiyo siku wanakuambia uje kwenye kujiunga na ngumi, ndio siku unaoenda kuona wenzako wanapopasuliwa.
Damu zinatoka.
Wewe, yaani nikawa na mawazo, nasema mimi jamani nitaweza mimi. Lakini tulipotoka kule Zulfa akashinda, akaniambia bwana mimi nimeshinda, wewe unaweza, wewe unaweza kucheza, twende.
Akakupa moyo.
Nikasema mimi nitaweza kweli kweli. Siku yangu nikakaa kama wiki hivi, nikaanza kujaribu kwanza, nikaanza kukimbia kwanza, je nitaweza? Maana nilikuwa sifanyi kabisa mazoezi. Nikaanza kukimbia, nimekimbia nikaona lakini kama naweza weza, Zulfa ananipa moyo, wewe unaweza, twende, unaweza kweli bwana. Hatimaye hatimaye nimefanya mazoezi, nikajikuta na mimi napata ile experience, makocha wananisimamia kwa upendo, wananielekeza fanya hivi, fanya hivi. Hatimaye nikawa nimekaa kwenye njia, lakini source ya mimi kuja kwa bondia bwana ni Zulfa.
Leila, huku Agnes Kayage, huku Lulu Kayage, huku Stumai Muki, huku Fatuma Azidu, huku Flora Macheda. Nani tukupe?
Wale bwana mimi wale.
Mimi nataka nani nikupe?
Subiri kwanza, acha kunibabagiza, acha kunibabagiza, acha kunibabagiza, subiri.
Mimi nataka pai nani nikupe?
Stumai Muki kwanza ndugu yangu mweke pembeni. Ile familia hatuwezi kuwa na vita.
Basi nakupa Zulfa Macho.
Zulfa Macho familia mweke pembeni. Siwezi kucheza na familia.
Twende kwa hapo.
Ukisema Lulu Kayage, Agidi Kayange, sijui Fatuma Yazidu, wale shehe kilo 60 huko, mimi heavy 75 wapi?
Kwani hauwezi kukata?
Ndugu yangu wewe usifanye kazi, unaona kazi rahisi wewe hapo bondia nakuuliza kutoka 75 mpaka 60 unaona kazi rahisi?
Uwezi kukata?
Wewe samani. 62 mpaka 75 mchezo.
Nadhani tumepata historia fupi ya Zulfa. Leila.
Leila, majina Leila sinajua.
Zulfa, mganga wako mzuri, usimwache.
Kali sana.
Kama ametuweza sisi sote hapa, usimwache.
Kanimiliki.
Nikwambie tu kwa mahitaji ya ushauri wa kitabibu unaweza ukatembelea famasi yetu ya Robi One Pharmacy hapa Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Kipata, lakini tunapatikana pia mtaa wa Msimbazi opposite na Sheria Big Bone. Lakini kwa wakazi wa Gongo la Mboto unaweza ukafika huko napo unaweza ukapata ushauri mkubwa kabisa wa kitabibu. Fatma, mimi kabla sijaja kwenye uniambie kwamba ngumi zako ulianzaje na ilikuwaje, mimi nataka kujua, turudi kwenye pambano tu kwanza. Mwalimu wako alirusha taulo kwa ajili ya kukuokoa. Baada ya kushuka alikupa ni kwa nini, alikwambia ni kwa nini amerusha lile taulo na ama mlizungumza nini?
Kwanza alikatisha pambano kwa kuniokoa kwa sababu tayari mpinzani wangu alisha nizidi kiwango. Hiyo ni inatokea kwenye mchezo. Mchezo wote ule huwa inatokea. Ndio maana akafanya vile kwa ajili ya kukatisha pambano.
Tupe story yako kifupi ya boxing.
Historia yangu iko, mimi niliamua tu na napenda muda mrefu. Japo ni kwa muda mchache nimefanya hata miezi miwili sio kama nimemaliza mazoezi. Kwa hiyo kwenye boxing sipo muda mrefu, ndo kwanza naanza. Ndo kwanza naanza na niko na kocha wangu.
Nani alikuvutia kuingia kwenye boxing? Yaani kipindi unatazama boxing sawa ulikuwa unapenda, lakini nani alikuvutia?
Walinivutia wengi kwa sababu mimi napenda kuangalia mchezo wa ngumi.
Napenda kumwangalia Muki, napenda kumwangalia Halima Bajaber na nani, kuna mdada mmoja hivi nimemsahau jina, ana dread.
Tutajie watatu. Hao ndio walio kuinspire ukaingia kwenye mchezo wa ngumi. Yenyewe mliokuwa mna nanili. Kiangu mtu anaanza hajachanganya miezi miwili tu naenda kumletea dada jambazi.
Abu nini?
Kosi hai ndugu yangu asema uaja.
Abu, yani iko hivi, unaona boxing ni mchezaji wewe mwenyewe ukiwa na moyo. Ujasiri.
Lakini ndio miezi miwili kosi.
Yaani kwamba umeona sheria ya ngumi, mtoto anapanda kwa ringi ndio mheshimu. Kwanza mheshimu sana Fatuma. Kamheshimu mpinzani wake. Wameheshimiana wote. Angekuwa bondia ambaye ana nidhamu, hajamheshimu mpinzani wake, basi mechi ingeisha raundi ya kwanza. Lakini Feti amemheshimu mpinzani kama huyu ni uko juu tofauti na mimi, ana mechi mbili tofauti na mimi, kwa kamzidi, kwa amemheshimu, ndio maana mechi imeweza imesogea mpaka raundi hiyo. Kwa hiyo ndio maana naamini kocha alikuwa ni kocha mzuri sana. Kwa sababu kocha anaokuamini wewe mechi, yani miezi miwili ndio unacheza na wewe mmeaminiana, ni kocha mzuri sana.
Mimi nataka kujua kwa huyu ambaye anakataa dada jambazi, Leila.
Adui, adui.
Dada jambazi. Mimi naishi na umo umo.
Adui.
Utake usitake, si ushaniambia mwenyewe, wewe si ndo dada jambazi. Hautaki likanushe jina lako.
Adui huyu.
Leila, wewe kwa mara ya kwanza unapanda ulingoni, ulikuwa umetrain kwa muda gani? Yaani ulikuwa umefanya mazoezi kwa muda gani ambayo sasa mpaka mwalimu wako akaona okay, sasa hapa tuko tayari kupokea mechi. Leila yuko tayari kwenda kupambana na mtu yoyote. Ulikuwa umetrain kwa muda gani?
Alichokisema kosi hapa naweza nikasema nakitilia mkazo kwa sababu mimi nakumbuka nilivyoanza ngumi ilikuwa ni mwezi kama wa saba, wa nane hivi. Mwezi wa saba nikawa naenda kwa kutegea tegea. Unajua mtu kama ndo unaanza, umekuja wiki siku mbili, wiki tatu uji. Unajishtukia. Tuseme yani mazoezi nilofanya mimi, hiyo nilofanya kabisa nikasema sasa naenda kwenye mechi ni miezi minne.
Minne.
Miezi minne. Nisikilize nikwambie, subiri nisikilize nikwambie.
Abu.
Unaweza ukasema mimi nimetrain miezi minne, huyu katrain miezi miwili, ukaniambia mimi nilitrain. Kuna kitu kinaitwa ubongo. Uelewa. Uelewa na ujasiri kwenye ngumi ndo vitu vya vinaweza kusema vipaumbele. Uelewa wako mwalimu wako anakufundisha una mark vipi, yani unachukua vipi kile kitu mwalimu wako anachokufundisha. Ukikimaki haraka kichwani, kitendo cha kukifanyia kazi ni wewe na ushapu wako.
Sasa Leila, mtu anakaribishwa hivyo kwenye ngumi naye mtu ndo anakuja ndo anamkaribisha hivyo.
Nisikilize, nisikilize. Siwezi nikasema namkatisha tamaa Fatma. Mimi nilipanda, mimi nakwambia Fatma, nimepanda kwenye ringi, nimefanya mazoezi miezi minne tu. Miezi minne na miezi miwili naweza nikasema kuna asilimia chache tu pale zimepishana. Wewe usikate tamaa, usiseme kwamba mimi sijui ilikuwa vipi. Mimi nimecheza na wewe, mimi ndo najua ubora wako ulikuwa vipi. Wewe una talent, isipokuwa tu ulipata muda mchache wa kutrain. Mimi nakwambia kwa sababu mimi ndo mpinzani wako, nilicheza na wewe. Muda mchache haijalishi, ni uelewa wako na umakini wako mazoezini. Kocha hawezi akaenda kukuua pale kwenye ringi kama hujui kitu kabisa. Huyu atakuwa akili zake kidogo hamna. Huyu mwalimu wake alibeba dhamana, akaona mwanafunzi wangu ana uwezekano akamaliza. Huenda je nisingemaliza mimi akashinda yeye, ingekuwaje hapo? Na akafanya miezi miwili. Ingesemekanaje hiyo? Ingekaa vipi hapo? Nguvu, uelewa na umakini kwenye ngumi. Ngumi timing unajua eh? Wakina Mayweather wanapigwa ngumi wanadondoka huko. Kuna mtu alimng'ata sikio bondia. Bondia mkubwa tu kamng'ata sikio mwenzie Ulaya. So hapa Ulaya.
Sasa mtaje?
Eh?
Simtaje.
Ah, shehe hiyo mbaya. Kamng'ata sikio mtu Ulaya. Na ni bondia mkubwa na uzoefu, ilikuwaje kamng'ata mwenzie sikio?
Leila.
Naam.
Zulfa Macho nilishakaa naye. Ofisi hapa tupigana naye story mbili tatu tuelezana.
Naam.
Zulfa Macho alikuwa mchezaji mzuri sana wa mpira.
Kabisa.
Kwa upande wako ilikuwaje? Na ukiangalia kwenye familia, ni familia football.
Familia yetu bwana sisi, yani naweza kusema mpira umelala pale.
Wao kwenye chandimu sio Zulfa tu, chandimu tulikuwa tunatibulika wote.
Wote.
Yaani ikifika ile saa 4 mapumziko ngingingingi. Kijuba kile unakichoka ukifunga kichwani, nusu kanzu ile ushaiweka hapa, sketi unaikunja unaitia kati kati. Mimi nilikuwa napenda nafasi mbili.
Ndio.
Nilikuwa napenda kukaa kipa, nilikuwa napenda kukaa beki. Yaani kipa huyu mimi niko wapi?
Apiti, sentafu.
Apiti mtu. Yaani nilikuwa napenda kukaa sehemu hizo. Lakini Zulfa siku zote alikuwa anapenda kwenda kusafa kule, aende akafunge mbele huko.
Midfielder.
Yaani tungekuwa unasema kwenda kwenye mpira tungekuwa mbali sana. Tungekuwa mbali sana.
Leila, familia najua natoa support sana.
Naam. Naam.
Upande kama mzee natoa support gani?
Tunamshukuru Mungu, mzee wetu anatusupport. Tunamshukuru Mungu. Sababu familia zetu bado naweza nikasema za kimaskini.
Ndio.
Naweza nikasema babangu ana jina kubwa lakini bado kipato hakiko sawa kutokana na wao miaka yao walikuwa wanapata faida ya majina, so kipato. Ya. Kwa hiyo jina lake naweza nikasema tunaweza kukalinyanyua sisi ambao sasa hivi tunachipukia. Kipato chetu sisi ni cha kawaida sana. Familia yetu inapambana kimaisha ya kawaida sana. Kwa hiyo mzazi anaweza akakupa support tu ile kwamba mwanangu nakuombea dua. Mwanangu utafika mbali. Una shida mbili tatu sijui vipi umekwama, utamwambia mzee kama anacho atatoa, lakini siku nyingine nawe kama unacho utampa. Kwa hiyo tunaishi kwa kusapotiana. Tunamshukuru Mungu, support kwa mzazi wetu ipo.
Fatma, mimi nataka kurudi kwako. Tuendelee kuzungumza. Wewe ni bondia mgeni zaidi, lakini waliokukaribisha hawajakukaribisha vizuri. Mimi kama meneja nachukua dhamana hiyo. Sisi tunaomba limechi fresh tu. Sisi tunaomba limechi fresh tu.
Bwana meneja, meneja anatia mfukoni, anatia mpunga, anawekeza.
Fatma, fresh tu. Sisi tunaenda kufanya maandalizi kwanza, tunaenda kufanya maandalizi ya kutosha. Alafu tutarudi.
Tutaingia msituni kidogo.
Fatma, mimi naamini wewe una familia ambayo kama ni baba ni mama na wengine wako nyuma yako. Kwa mara ya kwanza unawaambia mimi nataka kucheza ngumi, walilipokeaje hili?
Kwanza nilimwambia mama siku hiyo, kwanza tulikuwa nyumbani tunapiga story na mama. Mama yangu yuko mkoani. Nikamwambia bana mama, nataka nijiunge na hivi. Sasa kwa nini umeamua hivyo? Nikamwambia napenda. Akakataa. Akasema hapana, subiri kwanza nifikirie nitakujibu. Mimi babangu alishafariki.
Mungu amrehemu.
Amina. Basi kakaa kama wiki nikampigia tena. Akaniambia kwa hiyo ndio ulivyoamua? Nikamwambia yeye ndio ulivyoamua. Akasema basi sawa. Uko unakoenda Mungu akubariki, utakuwa unaniambia kinachoendelea. Nikamwambia sawa, mama wangu ana pressure. Kwa hiyo nimefanya mazoezi, uko wapi? Nikamwambia niko mazoezini. Kwa hiyo uko serious kabisa? Nikamwambia eh. Ndio najiandaa. Pia hapo mbele naweza nikacheza. Akasema ah, kwa hiyo ndio ulivyoamua? Nikamwambia eh, basi sawa.
Na maana mama alikuwa kama amini hivi, yani kama umemletea taarifa ambazo ni mpya kwake.
Kama amini. Ehe. Basi mpaka siku imefika kama jana, sikumwambia. Nikaa kimya. Sikumwambia kwa sababu ana pressure. Kwa hiyo unaweza ukamwambia yani akakuwa yani kwake ni kitu kwamba ni kikubwa sana. Kwangu inaweza ikawa ni kitu cha kawaida, lakini kwake ikawa kama yani kama atakavyoipokea, yani kwamba itakuwaje.
Atavyoipokea ile habari.
Kwa hiyo ni kama mtu unaenda kufa yani, unaelewa eh? Ehe, kwa hiyo sikumwambia na sikumwambia kama nimecheza, ila nasikia taarifa amezipata mdogo wangu kamwambia.
Leo umejaribu kuzungumza naye?
Ah, nimezungumza naye tu lakini sijamgusia, ila nahisi anasubiri mimi mwenyewe nimwambie.
Fatma, nyumbani kuna nadhani kuna ndugu zako, kuna kaka. Wewe ni wangapi?
Mimi kwetu ni wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza.
Mimi kwetu wa kwanza.
Na wadogo zako ambao wameweza kupata taarifa, kuweza kuwafikishia au kuwapa taarifa hizo, au wamechukuliaje hiyo taarifa kwamba umeamua ucheze ingie kwenye boxing kwa ujumla?
Mimi mdogo wangu yule pale ndo ananisupport. Tulikaa tukapanga, nikamwambia bana mdogo wangu niko hivi na hivi na hivi, akaniambia sawa, kama ulivyoamua basi mimi sitakusupport kila hatua. Utakachokifanya tutashirikiana, utakaposhindwa tutaambiana.
Fatma, boxing kwa sasa imekuwa sehemu ya maisha yako, na natumai mwalimu wako ameona kwenye mapungufu yako anakwenda kuongeza kama alivyosema Leila dada jambazi.
Ni mpinzani mzuri, ulimpa changamoto kwenye dakika ambazo umecheza naye. Unadhani ni kwa muda gani ukitraining utakuwa kwenye ule ubora ambao ukilala ukiamka unauota?
Yaani nategemea kwa sasa hivi nitaenda kujiandaa vizuri kama miezi 5 au miezi 4 kuanzia sasa. Baada ya hapo nitegemea mambo mazuri. Kwa nitakuwa nimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya mengine yanayokuja.
Fatma, umeingia kwenye boxing rasmi. Watu wamekutambua jana kupitia mechi ya jana dhidi ya dada Jambazi. Malengo yako hasa ni nini?
Malengo yani malengo
Malengo ya kwako wewe kwenye boxing.
Malengo yako kwako wewe kwenye boxing nini? Yaani malengo yako kwako wewe.
Yani mimi kwanza nachotegemea kwamba kwenye boxing niweze kufight kwa mpinzani wangu yote ambaye nakutana naye, niweze kufanya vizuri hivyo.
Bana, haya ni maneno ya Fatma, ametuambia nini ambacho anatamani kuwa kwenye akifanye kwenye boxing. Sasa hapa ndipo ninapoelekea kupigwa, kwa sababu haya ninaenda kuuliza nitapigwa, na mimi nauliza tu kwa niaba ya wananchi, nitapigwa.
Meneja nini meneja?
Leila, kwenye kiti hiki hiki nilichokaa siku kama ya leo, muda kama huu,
Kama huu tarehe zimeisha.
nilizungumza na mtu mmoja anaitwa Zulfa Macho. Nikamuuliza, wewe ni bondia, Leila ni bondia, mimi promoter nimekuja katikati, naweka mzigo, nyinyi mpigane. Akasema nitamtibu, alafu tukifika nyumbani udugu ndio utaendelea, ila pale kwenye ringi pale pale sintaangalia ni ndugu yangu ama nini, tutamalizana kwanza. Tena alitumia nitamkunyuga. Kwako wewe Zulfa huyu hapa vup, kwa sababu mara kwanza umetujibu sijui familia sijui nini. Promoter kaweka mzigo, mnatakiwa mfanye kazi nyinyi, si kazi yenu si ngumi, mnaweka udugu pembeni, mnatakiwa mfanye kazi. Zulfa huyu hapa.
Kwanza nianze na wewe hapa.
Anza na mimi.
Kwa nini?
Sio Zulfa tena.
Naanza na huyo huyo ndo promoter, naanza na wewe promoter.
Kaanza na mimi sasa.
Umetafuta mabondia wote ukaona uweke hawa ndugu wa baba mmoja sehemu moja, kama sio kugombanisha udugu na kutaka ndugu wauane ni nini?
Leta mimi
Udugu haufi.
Tulia kwanza, subiri.
nikujibu, leta nikujibu kwanza, leta nikujibu.
Udugu haufi.
Lengo langu mimi sio kuua ndugu wenu. Hii si kazi, hii si biashara. Wewe si umechagua ngumi, Zulfa kachagua ngumi. Lengo langu mimi ni nyinyi mpigane, sio mgombane. Hapa hivi ni vitu viwili tofauti. Lengo langu mimi ni nyinyi mpigane, si tupate pesa, nyinyi mpate pesa, sio mgombane.
Hivi unaelewa kama ngumi vita? Wewe unauchukulia mchezo, sawa? Ni mchezo kweli, lakini ngumi ni vita.
Vita ni vita mora.
Ya, vita ni vita mura.
Zulfa.
Tulia, tulia nikupe jibu.
Zulfa, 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 Zulfa aliongea
Mmeniuliza swali, mmeniuliza swali, mmeniuliza swali, sasa nakuja.
tu.
Kuna nafsi mbili. Yule ni Zulfa, mimi ni Leila.
Ndio.
Kwangu mimi udugu na thamani kubwa sana. Shaona?
Alipola aliposema atakukunyuga.
Pesa ni maua, pesa zinakauka. Yeye ni Zulfa, nishakwambia yule ni Zulfa, mimi ni Leila. Pesa zinakauka, pesa maua. Umenielewa? Lakini ndugu yangu siwezi nikampiga mimi. Hata siku hii siwezi nikampiga ndugu yangu. Ndugu yangu nitakapomkuta yote hata anampiga singi ule ugomvi wa kwangu.
Umenunua.
Yaani nimeununua mimi ule ugomvi wa kwangu.
Jambazi.
Kosi kazi una.
Yule ndugu yangu.
Jambazi wewe.
Yule ni Zulfa, mimi. Pesa maua. Pesa zinakauka lakini undugu. Afu kama siku zote wanakuambia pesa, siku zote pesa uadui. Pesa inasababisha ndugu anagombana. Na huo ndo ugombanishi wenyewe.
Leila.
Pesa inaua watu.
Leila.
Leila kanipa siasa.
Leila. Leila. Mimi nimeona Denmark.
Siasa kweli?
Mtu na shemeji yake wanacheza.
Shemeji, so dada yake, shemeji.
Wanacheza.
Ni shemeji huyo.
Sembuse wewe na mdogo wako.
Shemeji mimi napigana naye.
Leila, leta nikupe reference moja. Kuna mtu anaitwa Vladimir Klitschko.
Ndio.
Ana ndugu yake moja, nimemsahau.
Na Vladimir Klitschko, Anthony Joshua ndo alimstaafisha.
Ndio.
Pambano la mwisho alipigana dhidi ya Anthony Joshua.
Uingereza.
Wale ni wa Ukraine. Lakini kuna promoter kutoka Ujerumani aliweka mzigo na watu wakafanya kazi. Baada ya kumaliza kazi udugu kaendelea.
Ukraine kila siku unaona wanavobutuana, wale akili zao nzima wale. Kila siku.
Zulfa tuondoke hapo, mimi Leila tuondoke hapo.
Leila
Najua unanikimbia kimbia. Najua unanikimbia kimbia.
ananitoa sana kwenye reli. Ananitoa sana kwenye reli.
Ananitoa sana kwenye mchezo. Huku nimekaa huku
Ananitoa sana kwenye reli.
nimeshasema mimi ni meneja. Kwa hiyo siwezi kupigwa.
Wana meneja gani?
Huku mimi nimeshasema mimi ni meneja, mimi siwezi kupigwa.
Leila, jana mechi ya Stumai Muki imeisha na Muhindi. Wakati Muhindi anakwenda kupima, watu walimuona kama ni yuko zoefu zofu ile mechi wenyewe mnasema mabondia. Ndizi kama ndizi.
Yaani kama ndizi, ganda la ndizi.
Lakini kila raundi ilivyokuwa anakwenda, Stumai alionekana kama ni mtu ambaye kashatoka kwenye mchezo. Na baada ya matokeo kutangaza tuliona umati wa washabiki wakilalamika kusema Stumai amebebwa.
Yeah.
Wewe kwa upande wako unaonaje na ukiwa upo kwenye timu ya Stumai?
Siwezi nikasema namtetea ndugu yangu, naitetea familia, lakini we ni bondia umeona. Stumai yule bondia sio ndizi. Kwa mtu bondia mwenye macho yake anayeona, bondia yule sio ndizi wala sio kiazi. Bondia mtu ambaye mwenye mazoezi, ukimuona tu hata utembeaji wake unajua huyu ni champion. Shafahamu. Ukimuona tunajua huyu ni champion. Yule sio ndizi. Yule sio ndizi. Mpaka kapanda ndege katoka kwao mpaka hapa. Nafikiri alijiamini hata anakuja kushinda. Umeona? Stumai simtetei. Stumai jana kapambana. Stumai jana akacheza kike. Stumai kampiga Mhindi kihalali. Muhindi alikuwa anapiga ngumi lakini ngumi zake kwa pa, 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 hapigi target, ngumi zilikuwa zinafika kwenye gari. Jana Stumai kapambana na kapiga, kani kashinda kihalali, hamna sehemu alikobebwa.
Bana, wanasema jana Stumai amepambana, jana Stumai hajabebwa. Nikwambie tu, ukitaka kujua Stumai amebebwa au hajabebwa, sikiliza interview yake ambayo alifanya na Robi One TV, unaweza ukajua nini alichokizungumza mwenyewe. Narudi kwa Fatma. Fatma ni binti wa kike, mrembo, mashallah, anavutia. Mimi natamani kujua ukiachana na ngumi, Fatma ana malengo kuwa ya familia. Hili likoje kwa upande wako wewe? Kwa maana status ya mahusiano yako, jimbo liko wazi, lina mgombea ama yupo njiani, kuna ndoa na nini? Tunatamani kujua hiyo. Amecheka.
Meneja, niko na meneja, niko na meneja.
Amecheka, meneja amecheka. Ehe.
Akijaribika kitu niko na meneja.
Kwanza kabisa swala la mahusiano sina, wala sina mpango na wala sijui kama itatokea. Kwa sasa hivi nilivyoingia kwenye boxing nataka ni fight tu.
Mbona leo nafurahi sana?
Basi ndio nilipoingia kwa mahusiano.
Na
Kwa sasa hivi sina wala sihitaji.
kwa upande wa mtoto,
Mtoto ninaye mmoja. Yeah.
Inaonekana mahusiano yalikufanya jambo.
mimi bwana nipo huku. Mimi bwana nipo huko.
Swali nilouliza huku huku, siongezi hata nukta.
Au ndio linakwenda, siongezi na mimi sitaki, nampa maiki mwenyewe, nampa maiki mwenyewe.
Linarudi huku. Alafu tena ngumi utapigwa wewe.
Meneja tulia. Meneja nimeweka gani? Meneja nimeweka gani?
Meneja tulia kwanza.
Meneja nimeweka gani?
Meneja kwanza mgaigai. Meneja mgaigai, unaulizaje swali hilo na maana wewe hujui bondia wako maisha yake yakoje, unakuja kuta nini hapa?
Tuingia mkataba mpya.
Mkataba mpya lazima ajue.
Mkataba mpya.
Mimi sasa jibu langu lipo hivi.
Twende kazi.
Sijaolewa. Ninaye boyfriend, sina boyfriend. Hiyo ni according to maisha yangu.
Leila.
Nitafute mwenyewe peke yangu.
Leila, sisi ndugu zako, washabiki wako wanataka kufahamu.
Niulize boyfriend wako nani? Hata kama nina mpenzi, mpenzi wangu ni mpenzi wangu mimi.
Wewe basi ninong'oneze mimi.
Lazima Neema nani Wema alisema, atulia, Wema alisema mpenzi wangu ni mpenzi wangu mimi, sio mpenzi wa dunia nzima.
Wewe ninong'oneze mimi, ninong'oneze mimi. Wewe ninong'oneze mimi tu.
Kwa hiyo kama unataka kujua maisha yangu ya mahusiano, nifuate private.
Na upande wa familia wa mtoto.
Sina mtoto hata mmoja. Na ningekuwa nao hata sita ningesema sina mtoto hata mmoja.
Leila, akitokea mtu anataka kuleta, anataka kuchumbia.
Jambo la heri hilo. Ila kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Kwa Abu.
Mie na sura ngumu, uje na wewe na sura yako kabuti la mgambo unakuja.
Mama yangu.
Sitaki.
Mama, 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 mama yangu mwanamke.
Bwana, oh.
Hey!
Waliosema dada jambazi hawajakosea.
Hapo usipeleke hapa. Hapa usipeleke barua.
Waliosema dada jambazi hawajakosea. Nilikuwa nataka niunganishe timu zote mbili, mimi niwe meneja, lakini
Meneja wako na chemi mwenyewe. Huku niachie mimi.
shughuli nzito. Hii shughuli nzito. Waliomuita dada jambazi hawajakosea. Tukiwa tunamalizia kabisa, naona kameramani wangu ananiambia muda sio rafiki wa mwanadamu. Leila, maisha yameshakwenda, umeshapambana pambano lako la pili, Mungu ameleta rehema zake, pambano yote umeshinda. Nini unachokitarajia? Nini matarajio yako kwenye kufunga mwaka na ni nini kilichopo mbele yako kwenye kumalizia mwaka huu na matarajio yako yale?
Matarajio yangu ni kufika mbali. Natamani na mimi niwe champion siku moja, watu wanijue zaidi ya hapa, nipate heshima zaidi ya hapa. Lakini kusema swala la kwamba matarajio yangu ya kufunga mwaka, naweza nikasema siwezi nikasema kwa sababu mimi sio mfalme njozi. Siwezi jua dakika 5 zijazo kitatokea nini. Kila mtu ana mipango yake, lakini kwenye mipango yako unayopanga na Mwenyezi Mungu pia yupo. Kwa hiyo siwezi jua mimi mwisho wa mwaka nitakuwa vipi, nitafanya vipi, nitakuwa muongo nikisema mwezi wa 12 nitafanya hivi, mwezi wa 11 nitafanya hivi. Mipango hiyo ana matajiri kwa sababu anakuwa ana fungu lake kashaliweka, na hata nikikata roho hapa litakuwa nimelikatisha njiani tu.
Leila, ukiacha na boxing, kuna kitu gani kingine unaweza kufanya?
Mimi bwana ni artist wa makeup. Japo sio sana, ila ndo tunachipukia chipukia mambo ya urembo urembo.
Urembo.
Bwana mimi sio mgumu, mimi napaka makeup vizuri tu na napendeza, madela navaa fresh tu kama unavyoniona na ushungi wangu.
Unapendeza vizuri. Tunaleta, tunaleta, tunaleta.
Wapi? Wapi? Unaleta nini?
Kwa mzee.
Wapi unaleta nini?
Siposa.
Nitakukimbiza kwetu kuna mbwa kwanza.
Mbona mkali?
Kuna mbwa kwetu.
Leila, mbona kwenye swala hili
Jiandae
Ngumi
unakuwa mkali?
kisaikolojia. Kuna bulldog, unamjua bulldog?
tunaleta, Mbona nifukuza?
So bull ng'ombe yule bulldog.
Nyumbani unanifukuza mimi? Mimi nyumbani nafukuza.
Nakufukuza, nakufukuza.
Mimi. Mimi.
Leila, mbona kwenye swala unakuwa mkali sana?
Nakufukuza.
Abu, mimi nyumbani sifukuzwi.
Kwani lazima?
Mimi nyumbani sifukuzwi.
Lazima jamani.
Mimi kwa mzee Macho sifukuzwi.
Subiri kwanza. Hebu subiri, subiri kwanza basi. Subiri basi kwanza Leila.
Mbona kwa mkali kali sana?
Nyinyi mabondia mbona tunapofika kwenye hili swala, yani ukisikia swala linahusu mapenzi, mama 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 mama. Shughuli inakuwa nzito.
Mtu anakuwa hifadhi ndani kabisa.
Yaani Feti alikuwa amepoa, alikuwa amepoa kama maji, Fatma alikuwa amepoa kama maji. Lakini nimemuuliza ile swali akasema sina, sina mpango na sitaki.
Lini? Na hataki. Na hataki. Shida iko wapi?
Nataka kujibu dada jambazi.
Anaye, tujibu.
Mimi hapa sikusema jibu sina.
Balali.
Mimi hapa sikusema sitaki. Mimi hapa sikusema siwezi. Nilikwambia hivi, maisha yangu ya mahusiano ni ya kwangu mimi.
Jibu tumepata.
Che, siwezi nikakwambia ninaye, sina.
Jibu tumepata huo. Jibu tumepata. Jibu tumepata.
Tulia. Tulia, tulia. Ninaye, sina. Yaani ninaye, sina. Awepo, hayupo. Huyo ni mimi Leila Macho. Wewe jirani unataka kumjua nini?
Jibu si tunalo.
Kama ndo wachawi wenyewe ndugu nyenyewe wachawi.
Bana, tulitamani tuendelee kupiga stori nyingi sana, lakini muda sio rafiki. Kwa sekunda 30, Fatma, zungumza na mashabiki wako ambao wamekutazama jana, zungumza na mashabiki wako ambao wana matarajio nawe makubwa sana.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kila kitu. Mimi nachotaka kuambia, nitafanya mazoezi, nitajitahidi kadri ya hapa. Mungu afanye wepesi, kila kitu ni Mungu.
Ndio.
Kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo hatua kwa hatua na imani huko ninakoenda nitafanya vizuri zaidi.
Bana, Fatma naamini anakwenda ndio kuna neema zaidi kuliko hapa alipo sasa hivi. Wenyewe tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi, na wakati anakokwenda nadhani ndio anakwenda kwenye wakati wa Mungu. Alikuwa na muda mrefu, lakini sasa hivi tunavyozungumza, sijajua miaka yake na sihitaji kujua, lakini nadhani ana miaka zaidi ya 18 na ndo ameamua rasmi kuingia kwenye ngumi, na utajua ndio wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi zaidi. Tulitamani kuendelea kupiga story na wewe hapa. Kabla hatujafunga nikwambie jambo ni moja tu ambalo unatakiwa kulifanya: subscribe, share, comment, mwambie jirani yako Robi One TV wameshafanya yao, vile vipindi bora kabisa wameshaviweka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa maana unaweza ukaanza hapa hapa YouTube ukaangalia kipindi hiki, pia unaweza ukatembelea Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja, Robi One TV. Lakini Ukiachana tu na kuangalia vyote, huwezi ukaangalia kama macho yako yatakuwa mabovu, huwezi ukaangalia kama unaumwa, huwezi ukaangalia ukiwa hauna afya bora. Ushauri wa kitabibu tunatoa Robi One Pharmacy. Unaweza ukapata mtaa wa Nyamwezi na Kipata, Kariakoo, maeneo ya Msimbazi, kwa maana mtaa wa Msimbazi opposite na sheria ya Big Bone, unaweza ukatupata huko pia. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto pia, Gongo la Mboto tupo kituo kipya, unaweza ukatukuta huko, ukapata ushauri bora kabisa wa kitabibu hapa tulipo. Mimi nikwambie tu, wakati naelekea kufunga, sisi kwenye kipindi kilichopita kile tulishawaambia ni mapambano gani ambayo tunatamani yaendelee kutokea. Nadhani Leila na Fatma watatuambia kwa aidha mwaka huu ama kwa muda wowote ule ni mapambano gani wanatamani kuyaona kwenye macho yao. Mimi nikwambie jambo ni moja tu la kufanya. Nifuatilie na mimi kwenye mitandao ya kijamii kwa na Instagram ni abu_ramadhani99, Facebook, Twitter na mitandao mingine yote unanipata kwa jina la Abu Ramadhani. Kos, wanakupata kwa jina gani kwenye mitandao?
Cosmas Cheka.
Cosmas Cheka, mpitie naye huko, unaweza kumpata kwenye mitandao yake ya kijamii. Nyuma ya kamera ni mwanangu Madev John, mzee wa ku meta meta hivi, kameramani bora kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok, anafanya tunang'aa hivi tunavyong'aa. Leila, dada jambazi, wewe umeingia kwenye ngumi, unafuatilia ngumi kwa wanawake, kwa wanaume, ni pambano gani ambalo unatamani kwenye maisha yako kabla Mwenyezi Mungu hajakwambia njoo mwanangu ulione kupitia macho yako?
Kwa hapa ndani.
Kwa hapa ndani.
Naweza nikasema kama mapambano kama mawili matatu.
Moja.
Mimi nilikuwa nakupa nafasi ya moja na kuongeza na la pili.
Na la pili nashukuru sana.
Ila kwa kufanya hivi, sikiliza sasa, kwa kufanya hivi, moja la kiume, moja la kike.
Ila kwenye la pili tulia sasa.
Twende kazi.
Sasa mimi nataka yote ya kiume, inakuwaje hapo?
Ah, twende.
Hapo sasa. Moja kwanza kabisa natamani kuona Majia na Tony Rashid. Hilo ndo pambano lenye shauku na shauku nalo, yani naweza nikasema. La pili, yani kama ombi, yani commission iwekwe mechi ya veterani pale Palasa pale Mlundwa. Nani bingwa? Mimi nataka
Huyu anataka kufungiwa. Mimi sipo. Huyu anataka kufungiwa.
Zulfa anataka Zulfa.
Mimi sipo.
Leila mbona anataka kugusa panapo?
Huyu mimi simtetei bwana. Mimi simtetei.
Mimi simo.
Mimi simtetei.
Mimi simo.
Barua ya utetezi mimi siandiki.
Mimi simo.
Barua ya utetezi mimi siandiki.
Mimi simo. Lakini ameomba, hii ni burudani ambayo inaweza kupatikana kwa sababu ameomba pambano la kiveterani, linaweza likawa tu la kuburudisha. Fatma, unafuatilia ngumi, unafuatilia mchezo wa ngumi. Natumai unawajua mabondia wengi wa Tanzania. Ni pambano gani ambalo unatamani litokee kabla hujafunga mwaka? Ama kwa kabla Mwenyezi Mungu hajakuita kukwambia mwanangu, sasa wakati wako wa kuwepo duniani unatosha, njoo huku. Ni pambano gani unatamani ulione kwenye macho yako?
Kwa mabondia wa kwetu hapa.
Hapa ndani.
Wa kwetu Tanzania.
Mimi nilikuwa naomba nali Twaha Kiduku na Dullah Mbabe warudiane, kwa sababu Dullah Mbabe
Warudiane.
Ni mbabe kweli.
ndio hilo.
Dullah Mbabe ni mbabe kweli. Mimi nikikwambia sitaki kukwambia kwa sababu wiki iliyopita nilishakwambia kwenye kipindi kilichopita. Kos alishasema atakuja kwenye kipindi kijacho atatuambia ni nani, ni nini ambacho anatamani kitokee. Kwa wanawake mimi ndo nadhani kuna pambano ambalo natamani litokee, lakini nitakuja kukuambia kwenye kipindi kijacho. Nikwambie tu jambo ni moja ambalo unaweza kulifanya ni kubaki na sisi Robi One TV. Asante na kwaheri.